Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeamuru mshtakiwa wa kwanza, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe, na mshtakiwa wa tano Esther Matiko katika kesi inayowakabili viongozi 9 wa chama hicho wakamatwe na kufikishwa mahakamani hapo waeleze kwa nini wasifutiwe dhamana yao kwa kukiuka masharti yake. Amri hiyo imetolewa na hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Wilbard Mashauri baada ya wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi kuomba mahakama hiyo itoe amri kutokana na washtakiwa kukiuka masharti ya dhamana. Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Mapema mdhamini wa Freeman Mbowe ameieleza mahakama hiyo kuwa Mbowe yupo nchini Dubai kwa ajili ya matibabu, huku mdhamini wa Matiko akiieleza mahakama kuwa yupo katika ziara ya kibunge nchini Burundi. Baada ya wadhamini kutoa maelezo hayo, wakili Nchimbi amedai kuwa maelezo yaliyowasilishwa na wadhamini hao hayana msingi wowote na kuomba mahakama kutoa amri ya watuhumiwa hao kukamatwa. Wakili Nchimbi ameieleza mahakama kuwa kesi hiyo imekuja kwa ajili ya washtakiwa kusomewa maelezo ya awali, ambapo upande wa utetezi uliomba kusitishwa kwa hatua hiyo kutokana na washtakiwa wawili kutokuwepo mahakamani hapo, jambo ambalo hakimu Mashauri amelipinga na kuamuru upande wa mashtaka kuendelea kama ilivyopangwa. Upande wa mashtaka unawakilishwa na jopo la mawakili watatu akiongozwa na wakili mkuu Faraja Nchimbi, huku upande wa utetezi ukiwakilishwa na wakili John Malia ambaye anamwakilisha wakili Peter Kibatala ambaye hakufika mahakamani hapo. Wakili Nchimbi ameanza kuwasomea maelezo ya awali kwa kuwakumbusha washtakiwa makosa yao yote 13 waliotenda, ambapo washtakiwa wamekataa kujibu chochote na kudai kuwa hadi wapate mwongozo kutoka kwa wakili wao Kibatala ambaye hakuwepo mahakamani hapo. Katika hatua nyingine, wakili anayemwakilisha mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa, Jamhuri Johnson, amejitoa katika kesi hiyo kwa madai kuwa haridhishwi na mwenendo wa kesi hiyo, jambo ambalo limemsababisha mbunge huyo kuomba muda wa kumtafuta wakili mwingine, lakini hata hivyo hakimu Mashauri hakuridhia ombi hilo na badala yake kesi hiyo ameiahirisha hadi Novemba 12 ya mwaka huu. Viongozi hao wa CHADEMA wanakabiliwa na mashtaka 13 likiwemo la kufanya mkusanyiko usio halali. Mbali na Mbowe, Matiko na Msigwa, washtakiwa wengine ni katibu mkuu wa CHADEMA Dr. Vincent Mashinji, naibu katibu mkuu bara John Mnyika, naibu katibu mkuu Zanzibar Salumu Mwalimu, mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, mbunge wa Bunda Mjini Esther Bulaya na mbunge wa Kawe Halima Mdee. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.